Dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia. Hapa washikaji wamefika Kawe kwa ajili ya kuzindua hamasa yao. Mnauonaje mchezo ambao mnakwenda kuucheza kama wana Simba? Tunaona mmejitoa kuelekea mchezo huo. Tuna dalili yoyote ya kuingia robo finali?
Yaani kuingia robo finali kwa Simba ni sawa na kuingia sebleni tu. Sawa, si hapa tunachowaza ni kwenda nusu finali. Lakini mchezo wa tarehe 15 ni muhimu sana kwetu kutokana na matokeo ambayo tumepata juzi kati hapa. Ni matokeo ambayo yani ni ukatili wa mpira. Ushanielewa? Kwa jinsi tunavyopambana ni ukatili wa mpira, lakini yanatufanya sisi tuwe makatili tarehe 15 dhidi ya Watunisia. Mimi hesabu zangu nilipiga kwenye makundi tumalize na pointi 14, lakini nimebadili gia angani. Itabidi tumalize na pointi 16. Kwa nini? Niliamini kwamba Uarabuni twende tukapate sare mechi zetu mbili, lakini kwa sababu tumedondosha, inabidi mmoja Mwarabu akafe kule, Mwangola naye akafe kwake, alafu wote wanaokuja hapa nyumbani hapa wafie hapa. Ukijumlisha hizo pointi unapata 16. Manangu nini? Ili tumalize tukiwa topu pale kwenye kundi, twende robo finali tukiwa vinara, tukutane na mshindi wa pili anayetoka upande mwingine, ili tukapumzikie nusu finali. Kwa hiyo mimi nachoomba hapa, sinaamini timu imepambana wachezaji 11 kule, ila sisi huku Tanzania tutakuwepo wachezaji 12. Maana yake nini? 11 uwanjani na si wa jukwani wa 12. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi hatutakata tiketi tu kuingia kwa Mkapa pale kwenda kukaa kama maafisa. Tumeona Waarabu juzi wametufundisha kitu. Tumewatangulia goli moja, lakini walikuwa wanashangilia.
Okay. Bana, kwa mashabiki wa Simba ofa kwa watu 10, mashabiki 10 tu unapata pointi kwa shilingi 1500.
Ile kitu binafsi mimi ni muumini wa hicho kitu. Mimi mara nyingi mechi za Simba naangalia marudio. Mechi za Simba mara nyingi naangalia marudio. Nawaambia wana Simba wenzangu, tuingie kwa Mkapa kama machizi soka.
Mashabiki 10 tu pale unapata pointi kwa shilingi 1500 kwa watu 10 tu wa kwanza.
Sawa, tukashangilie kabla na baada ya mchezo, kuwakumbusha wachezaji wetu majukumu ili wafike tunapotaka, kwa sababu sisi hapa hatuhitaji chochote kwenye timu yetu zaidi ya furaha tu. Sasa hii furaha tunaipataje? Tumkumbushe Ateba, tumkumbushe Kamara, tumkumbushe Chemaloni ili wajue jukwani kuna watu wa 12 ambao wanahitaji furaha. Hatuna kingine tunachodai. Kwa hiyo naamini kwa kolamu hii tunaona hapa ni watu ambao tunasema ni machizi soka. Tunawakumbusha watu wengine. Kuna tabia ya kusubiri mpaka dakika za mwisho watu ndo wakate tiketi, na anapoingia uwanjani mtu anakunja nne. Ukisimama ukiitoa vibe anakuambia kaa sijui nini. Hatutaki hicho kitu. Sisi hapa unavyotuona hapa ni wakali wa VIPB. Umeona? Ni wakali wa VIPB.
Mwizi na wanakuambia sogea upate ofa ya 1500 pale ukaipate ya baridi.
Ile jukwaa zamani ilikuwa limepoa sana, lakini kwa sasa ni jukwaa ambalo linahesabika ni jukwaa la amsha amsha. Tunasema hivi, yeyote atakayekata tiketi ya VIPB ya shilingi 20,000 akija pale ajue kabisa ustaarabu hamna.
Pia moko wapo shilingi 500 tu unapata moko ya baridi
VIPB sisi tunaangalia mechi marudio.
na unapata maji masafi ya baridi kwa shilingi 500.
Maana yake nini? Dhumuni letu ni kuhakikisha Simba msimu huu hii kuingia makundi na kuingia robo finali sawa na kuingia sebleni hatuitaki.
Ukitaka kapuni yako ni shilingi 5,000. Sogea kwenye gari ya matangazo, unaiona gari ndogo pale, unapata moko ya baridi.
Tunataka tukapumzikie pale nusu finali kwa sababu tumesema ubaya ubwela.
Mzee Kigogo pana mechi ya Simba Queens saa 10 kamili tunataka tukachemshe.
Maana yake ubaya ubwela, ubaya umerudi. Tunarudisha vyote ambavyo tulivyopoteza Simba kuanzia kwenye ligi na kimataifa. Kwa hiyo msimu huu hii bendera ya Mama Samia hii bendera ya taifa hii, mama amekuja na upepo mzuri kwenye mpira.
Baba mkwe Kigogo, wote tunataka tukachemshe.
Kwa hiyo na sisi mashabiki tunataka tumheshimishe kwamba na sisi ni watu ambao tunaupenda mpira, tunaishi kwenye ndoto za mpira.
Viongozi wa matawi ninaomba msiondoke, maagizo kutoka kwa mwenyekiti wa tawi la Simba Kigogo.
Tunahakikisha kabisa timu yetu inaingia nusu fainali, inaenda mpaka fainali, inachukua kombe linabaki hapa Tanzania, maisha mengine yanaendelea. Ili AFCON ikija 2027 tayari Tanzania imezoeleka kabisa.
Makubete popote uliposogea kwenye gari ya moto, Makubete popote uliposogea kwenye gari ya moto.
Kwa hiyo mimi naamini tarehe 15 hatuna kingine, yani hakuna kingine zaidi ya kumwanika Mwarabu.